Pata kura 51 ni Frenki Mwasandui Mponzi.
Mponzi unatakiwa usimame.
Simama bwana. Huyu yeye ndio aliyewazidi wenzie kwa kura. Amefata Fidelis Linus Mwakanyamale amepata kura 21. Amefata Lugano Andrew Mwakigobe amepata kura 8.
Majengo oye!
Angu naitwa Frenki Mwasandui Mponzi, diwani niliyemaliza muda wangu kutumikia kata ya Majengo. Na leo tulikuwa kwenye kura za maoni, tulikuwa tumepambana watiania 6. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeongoza kwa kupata kura 51 katika kura halali 84. Aliyenifuatia amepata kura 21, aliyefuata watatu alipata kura 8. Ninawapongeza sana, ninawapongeza. Ninaamini ndani ya Chama cha Mapinduzi demokrasia ni kubwa, kura zilikuwa za uwazi, tumejieleza vizuri. Wana Majengo wamempendekeza jina moja la mtu anayetaka apeperushe bendera ya Chama cha Mapinduzi, na hizi ni hatua za awali tu. Tunaamini yatajadiliwa na kamati ya siasa ya kata, yatakwenda siasa ya kamati ya wilaya, yatakwenda kamati ya siasa ya mkoa, na baadaye halmashauri kuu ya mkoa itarudisha jina moja ambaye huyo ndiye atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi dhidi ya vyama vya upinzani. Ninawashukuru wana Majengo wote walionipatia kura na wale ambao hawakunipatia kura. Ninawashukuru wagombea wenzangu, na tumekubaliana kwamba jina litakalorudi, hata kama sio jina la kwangu, likarudi la mtu wa tatu, mtu wa nne, sisi tutakwenda kama timu kushambulia kwa pamoja kukabiliana na vyama vya upinzani. Ninaamini kwa kuwa tunaaminiana, tuko kitu kimoja, hatujatengana, tumekumbatiana baada ya kutangazwa aliyeongoza matokeo. Kwa hiyo tunavyokwenda kupambana na vyama vya upinzani, tutakwenda kama timu moja. Na leo hatusemi mshindi ni nani. Na ndio maana unaona tulivyomaliza pale hata kushangilia hakukuwepo, kwa sababu kushangilia ndani ya chama huwezi ukashangilia. Kushangilia tutashangilia tutakapopambana na vyama vya upinzani na baadaye tukapata matokeo ya kushinda, na pale ndipo ataonekana mshindi wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu. Nawapongeza sana wananchi wakazi wa Majengo, wako makini. Ninaamini hata huko mbele watakwenda kufanya maamuzi makini, na ndio maana unakuta katika kura 84 hakuna kura hata moja iliyoharibika. Hiyo ni kuonyesha ni jinsi gani wananchi wa kata ya Majengo wapo makini. Ukijua Majengo ndio kata ya hapa mjini, Majengo ndio mji uliopangwa vizuri. Kwa hiyo hata wananchi wake wanavyoenda kwenye jambo lolote especially la uchaguzi wanajipanga vizuri, na hatimaye tunaamini watatuletea mtu atakaye kwenda kutuletea maendeleo.
Jina naitwa Crispin Linus Mwakanyamale, mwenyekiti wa CCM kata ya Majengo. Leo nilikuwa na uchaguzi kwenye kata yangu. Uchaguzi umekwenda vizuri kwa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wajumbe waliofika walikuwa 84 na kura zimepigwa zote 84, hakuna iliyoharibika. Nawashukuru sana wajumbe kwa uelewa walioutumia na haki yao kikatiba ndani ya Chama cha Mapinduzi kuweza kupiga kura zote kwa usahihi bila maneno na bila majungu, tumemaliza vizuri. Nawashukuru sana.
Swala la uchaguzi lilikuwaje?
Swala la chaguzi ni zuri kwa sababu ni uchaguzi wa kura za maoni ndani ya chama. Baada ya wajumbe kufika, tulifuatilia kolamu ya wajumbe na kuhakiki wajumbe wote waliotoka kwenye matawi. Tukakuta wajumbe wote walioingia kwenye ndani ya ule ukumbi wa mkutano ni wajumbe halali. Tukawahoji wagombea, wagombea wakaridhika na takwimu ya wajumbe na wote wajumbe wanaofahamu ni wajumbe halali. Tukaingia kupiga kura. Baada ya kupiga kura, tukaonekana tukapata mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa mwisho wa sita. Kwa hiyo imekwenda vizuri na tumemaliza vizuri zaidi.
Wito wako ni nini kwa hawa wagombea?
Wito wangu kwa wagombea ni kwamba ndani ya chama mtu yeyote ana sifa za kupeperusha bendera ya chama chetu. Mtu yeyote atakayeteuliwa jina lake ana sifa ya kupeperusha bendera ya chama chetu. Ninachowaomba waliotia nia ya kugombea waende kuwa na umoja.
Na pale jina la mmoja litakapopatikana kupeperusha bendera ndani ya chama chetu, wote wamuunge mkono kupanda kwenye majukwaa kumuuza, ili tarehe 28 tuweze kuibuka na ushindi mkubwa. Na Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri kuhakikisha tunashinda. Nashukuru sana. Asante.